Mtumishi anataka kuproject vitu vyake naye.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hapana, ipo tayari.
Indeed, you are the most high God.
Amesema ataproject wakati nani.
Hakuna mwingine kama wewe.
Kule bado.
Tunakuadhimisha asubuhi ya leo tukisema wastahili. Tunakuadhimisha asubuhi ya leo tukisema hakuna aliye kama wewe, maana umepita vitu vyote vinavyoitwa miungu. Wewe ni Mungu ambaye haujawahi kusaidiwa, ni Mungu ambaye huna mwanzo na tena huna mwisho, Mungu ambaye uko. Tunakuinua na kulibariki jina lako asubuhi ya leo. Ni ajabu iliyoje, wewe Mungu ni Mungu unayejua yote. Twalibariki jina lako asubuhi ya leo. Bwana Yesu, siku nyingine ya kipekee ambayo umetupatia Baba, twakutukuza Baba, twakuinua tunapo tafakari neno lako e Bwana asubuhi ya leo. Tunaomba kwamba Bwana ukutane nasi, useme nasi. Asante kwa ajili ya siku nzima tunapoendelea na maombi. Roho Mtakatifu jitukuze na kuonekana. Mtumie mtumishi wako Bwana Yesu kwa namna ambavyo umemwandaa. Baba, twakubariki, twakutukuza tukisema wastahili, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Mtumishi wa jana jioni alisema hiyo amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo amen ije in form of sadaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema Bwana asifiwe. Watumishi, mimi sio Kiswahili sana, angalau mtaalamu kidogo ni mke wangu, ni mwalimu wa Kiswahili. Bwana asifiwe. Nimeona nikupe recap. Wanasema recap kidogo, yani nini ambacho tumekuwa tukikifanya tangia tulipoanza. Siku ile ya Jumatatu alisimama mtumishi wa Mungu Kilo hapa akaongea kwa habari ya muda kama lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaongea juu ya habari ya muda kama lango. Na sisi tukadaka mambo pale kwamba kwa habari ya muda kuna namna ambayo inabidi ufanye timing kwenye kuyafuata mambo ya Mungu na kuyafanya na kuyafanikisha. Siku ile ile ya Jumatatu mchungaji alisimama akatuanzishia toba kwamba tutubu, atuweke kwenye position, atuweke mahali fulani ambapo tutatumika na kufanya yale yaliyo mapenzi ya Bwana. Na jana asubuhi mtumishi wa Mungu Dr. Gladness akasimama akaanzia Habakuki 2, ambako ndiko mtu wa Jumatatu jioni mchungaji alikuwa ametubeba pale kwa habari ya swala la Habakuki aliyepanda juu ya mnara akaona mambo ya Bwana na kuyatenda, lakini akatupeleka kwenye Matendo ya Mitume 18, tukaongea habari za Priscilla na Akila na mtu aliyemsaidia aliyekuwa aitwa Apollo, akasaidiwa kwa habari ya neno la Mungu. Na tulilojifunza jana kubwa sana ni kwamba katika safari ya kukimbilia kumfuata Mungu na kutamani Mungu akuongeze kwenye viwango, jambo la kujua ni kwamba kuna watu wengine unahitaji kuwa drop na watu wengine unatakiwa kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakao kusaidia ili kwa muda tu uweze kufikia lengo lako la kutafuta uso wa Mungu na kumuona Bwana anaenda na wewe. Kwa hiyo tulimalizia pale jana kwa hiyo Matendo 18, na jioni tulipata ile. Na jana nikawa ninashangaa shangaa, ukiangalia katika ulimwengu wa roho kuna connection. Bwana asifiwe sana. Mimi sidhani kama yule mtumishi tulikuwa naye jana juzi wala jana, lakini ukisikiliza mahubiri yake swala la muda ameliongea akirudia rudia sana. Bwana asifiwe sana. Tena akasema kwa chuo kikuu swala la muda kwa kweli ni factor, ni kitu ambacho huwa kinatukwaza, kinatukamata, kinatushika, tunashindwa kuplan na vitu kama hivyo. Leo nimekuja na kitu kingine, nimekuja na kitu kinachoitwa crossing the mark, kukatiza alama. Crossing the mark, kupita. Yaani ili Bwana akuinue ufike mahali ambapo unahitaji kufanya mapenzi ya Mungu alafu akuongeze kwenye viwango vyako.
Kuna mahali fulani unatakiwa kuvuka. Bwana asifiwe sana. Na Yesu atusaidie na atusaidie kila mmoja wetu kujua kwamba kuna mahali tunatakiwa kuvuka, tufike mahali hapo, na tukipigana tukavuka, Mungu atafanya mambo makubwa. Sasa usihangaike kuandika hii, ni mengi sana. Haya, andika Samueli wa kwanza 17:1 mpaka 11. Samueli wa kwanza 17:1 mpaka 11. Mimi nimeweka hapa kwenye kompyuta yangu ili niweze kusoma vizuri kwa sababu ya muda. Biblia inasema hivi: sasa Wafilisti wakakusanya majeshi yao kwa ajili ya vita. Walikusanyika huko Soko, jiji la Yuda, wakapiga kambi kati ya Soko na Azeka kule Efeso Damimu. Sauli na wanaume wa Israeli wakakusanyika na kupiga kambi bonde la Ela, nao wakajipanga kivita ili kupigana na Wafilisti. Wafilisti walikuwa upande wa mlima na Waisraeli walikuwa upande ule mwingine, na bonde lilikuwa katikati yao. Kisha shujaa mmoja akatoka katika kambi ya Wafilisti, aliitwa Goliath kutoka Gathi. Alikuwa na urefu wa mikono 6 na shubiri moja. Alikuwa na kofia ya shaba kichwani pake, na alivaa koti la vita lenye magamba yaliyolaliana. Koti la vita la shaba lilikuwa na uzito wa shekeli 5,000. Alikuwa na mabamba ya shaba yaliyokinga miguu yake na fumo la shaba lililoning'inia katika mabega yake. Mpini wa mbao wa mkuki wake ulikuwa kama wa mfumaji wa nguo, na kichwa cha chuma cha mkuki wake kilikuwa na uzito wa shekeli 600. Na mtu aliyembebea ngao alitembea mbele yake. Basi akasimama na kuviita vikosi vya Israeli akisema, kwa nini mmekuja kujipanga kivita? Je, mimi si Mfilisti nanyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mwanaume aje kupigana nami. Akiweza kupigana nami na kuniua, tutakuwa watumishi wenu, lakini nikimshinda na kumuua, mtakuwa watumishi wetu, nanyi mtatutumikia. Kisha Mfilisti huyo akasema, navitukana vikosi vya Israeli leo, nipeni mwanamume nipigane naye. Sauli na Waisraeli wote waliposikia hayo ya Mfilisti, walishikwa na hofu na kuogopa sana. Bwana asifiwe sana. Watumishi, tunajua hii hadithi, na mara nyingi kwenye makanisa yetu, kwenye mafundisho mbalimbali, ni kama hadithi ya watoto hivi tunawafundisha. Kulikuwa na Goliati mkubwa na Daudi mdogo, halafu Goliati akaja akamuua Daudi, tena wanampaka wimbo wa kutumia kombeo. Lakini ukienda taratibu ukasome hiyo 17 yote, mimi nita paraphrase ili tuweze kuingia kwenye maombi. Ukienda taratibu utaona kuna mtu wa Bwana aliitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamjua Daudi namna ambavyo alitiwa mafuta kwa shida ili aweze kuja kutawazwa kuwa mfalme wa Israeli. Alitiwa mafuta akiwa tangu mdogo. Biblia inatuambia Daudi alikuja kwenye kambi hiyo. Kwenye hilo jeshi la Wafilisti, Daudi alikuwa na ndugu zake watatu walikuwa wamejiunga na hilo jeshi. Na hiyo baba yake alikuwa anamtuma mara kwa mara. Baba yake anamtuma mara kwa mara, anamwambia nenda kawatembelee ndugu zako. Wakati mwingine Biblia inasema mahali aliwapa bisi, akamwambia enda akawatembelee ndugu zake. Na alipokuwa anafika katika eneo lile, alikuwa anasikia matusi haya yaliyokuwa yanaendelea. Alikuja huyo mtu wa Kifilisti anaitwa Goliath. Na tena Biblia inasema akawatukana, akatukana Mungu wa Waisraeli na kuwaambia. Na ukisoma Kiswahili kingine kwenye hiyo Biblia yako, sijui una Kiswahili gani, nasema kama kuna mtu katikati yenu, maana yake kwa kiwango cha Goliath kulikuwa hamna kitu pale. Lilikuwa jeshi lakini hakuna kitu. Akawadharau, akamwambia kama kuna mtu mwambie aje. Lakini ninataka nikuambie kwamba Daudi alienda. Tunajua hiyo hadithi. Daudi alienda, lakini alipokuwa anaenda alikutana na vikwazo vingi sana. Bwana asifiwe. Na kikwazo cha kwanza alichokutana nacho ni kaka zake waliokuwa kwenye jeshi, wale ambao tulitazamia wamtie moyo sana. Alipoingia pale, alikuwa na kaka yake mmoja anaitwa Eliabu. Na Biblia inatuambia wazi kwamba katika kikosi kile cha majeshi alikuwepo Eliabu, Abinadabu na Shama. Hawa ni ndugu zake Daudi, ni watoto wa Yese. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi anaingia tu mara moja pale kikosini, Watumishi, mimi ninajua ya kwamba tunajua ukikutana na ndugu yako angalau unaanza kumuuliza habari za nyumbani, si ndio? Unaweza kuanza kumuuliza habari za nyumbani, baba anaendeleaje? Kunaendelea nini? Machungani huko mambo yanaendeleaje? Mtu wa kwanza kumwataki Daudi, alianza kumwataki kabisa ni kaka yake aliyeko kwenye jeshi. Na Biblia inasema palikuwa na ng'ambo mbili. Bwana asifiwe sana. Palikuwa na ng'ambo mbili. Ng'ambo moja walikaa na Waisraeli, ng'ambo ya pili walikaa wale Wafilisti. Na ukisoma taratibu utaona kwamba Daudi alichukua hatua ya kumsogelea Goliath. Bwana asifiwe sana. Nakwambia ili Mungu akutumie na aweze kukuvusha kutoka katika level uliyoko, kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine, ni lazima uchukue hatua ya kwenda. Bwana asifiwe sana. Hebu kila mtu aseme kwenda. Sema tena kwenda. Lakini mimi nakuuliza, jiulize, anaenda kukutana na nani? Mmoja akakutana na Eliabu, kaka yake kabisa, anamwambia maneno haya. Tena Biblia inasema hasira ya Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Salamu yake kwanza tu, namba moja, hasira. Na kumwambia, mbona wewe umekuja hapa? Umefuata nini hapa? Kondoo umemwachia nani kule msituni? Akamshambulia kwa maneno mengi. Una kiburi wewe, na ninajua wewe ni mbaya. Hapa alibehave kama wazungu. Bwana asifiwe. Najua mchungu akuchukia anakuambia I hate you, anakuchukia, anakuambia. Sisi angalau Uswahilini kidogo huwa tunaenda kusengenya, si ndio? Kama huna Bwana ndani yako unaenda unaanza kumwambia huyu na yule, na yule jamaa mbaya. Lakini huyu akamwambia live, wewe ni mbaya. Ndio salamu anayopokelewa. Hiyo ni level ya kwanza ya resistance. Lakini ninakwambia ni lazima ilibidi ashuke kwenye lile bonde. Maana Biblia inasema palikuwa na bonde pale, alafu ng'ambo ile ilikuwa Filisti. Nakwambia katika ulimwengu huu kwenye kuendea mambo yako ya mafanikio, ya mambo yako ya rohoni, wakati mwingine utaenda kwenye bonde, lakini kumbuka Zaburi ya 23 inasema, nijapokuwa katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana aliyeko na wewe ni Mungu anayeweza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alishuka akakross akaenda. Kaka yake ndio tena anamwambia, wewe najua wewe ni mtazamaji wa vita, tumeshuka hapo utazame vita. Nampenda sana Daudi alivyotulia, alitulia tu. Najua huko ndani yake anasema, nafikiri nimekuja kuangalia vita. Unaongea na amiri jeshi mkuu wa jeshi la Israeli. Bwana asifiwe sana. Na mtauona ushindi kama mtasimama, tukasimama na Bwana. Wewe unaona mshabiki wa vita, lakini yule ni commander in chief. Bwana asifiwe. Amiri jeshi mkuu akakutana na resistance hiyo. Lakini alishuka bonde akaibukia ng'ambo zile. Bwana asifiwe sana, kwenda kukutana na Mfilisti huyu. Hiyo ni level 1 resistance, yule mtu wa karibu kabisa. Wakati mwingine resistance ziko kwenye ndoa. Niliwahi kushiriki, tukafungia kijana mmoja ndoa, tukafunga kijana hapa hapa campus, tukafunga ile ndoa. Alafu yule kijana kama baada ya miezi 6, sijui kama ilifika 6 au 10, akatuandikia tena message watu tuliokuwa kwenye ile kamati. Akasema, wapendwa, hesabuni fulani sio mke wangu, si mke wangu. Na mimi nikajua, nikapata neno haraka, nikamshukia hapo hapo, samehe 7 mara 70 hata kama ni mbaya. Akaniambia, Godfrey, shika adabu. Subiri jirani yako amwage ukoko kwenye uwanja wako wa nyumbani, umsamehe mara 7. Sio ubaya wa mke wangu. Yaani anamuona mke, yani mke wake ni next to devil. Aliona kama shetani kabisa. Akaniambia huyu ninaishi naye, tuko karibu sana na yeye. Nakwambia huwezi ukakaa na mtu aliye karibu sana na wewe namna hiyo alafu una chuki namna. Sema huyu mwanamke ni evil. Kwa hiyo amekuza namna hiyo. Wakati mwingine ni kizingiti cha ndoa tu, lakini yupo Yesu, mfalme wa wafalme, muweza wa yote. Yeye anaitwa Alpha and Omega. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, she is so close to me. Bwana asifiwe. Huyu mke wangu yuko karibu sana na mimi, wewe hakuna cha mara 7 70 hapa. Yuko karibu sana. Nikamwambia hebu muangalie Yuda na Yesu. Yaani alimkumbatia, yaani alienda kwa namna ya kumkumbatia kabisa, lakini kumbatio lile lilikuwa ni kumbatio la kumsaliti. Bwana asifiwe sana. Vita, vita. Unapotaka kwenda kwenye level nyingine, ndoa au watoto, nakwambia Daudi alikutana nayo. Moja, kaka yake mwenyewe aliyeko kwenye jeshi. Mbili, tumesoma sasa. Mbili, tumesoma yule Mfilisti. Soma tabia zake pale. Biblia inasema mikono 6. Unajua jamani, kwenye mashindano wakati mwingine huwa unashindwa hata kabla hujaanza kupigana. Unashindwa kabisa kabla ya kuanza kupigana.
Wewe unaangalia futi 6 amekwenda, kitoto hiki kinakuja kinamchungulia. Na description ya silaha zake zimefanywa hapo kwenye maandiko, description zimefanywa. Oh, anasema mkuki wake yeye na ngao hakuweza kubeba, ila alikuwepo mbebaji. Bwana asifiwe sana. Yaani kulikuwepo na department ya kubeba silaha, na kabla hajaondoka, wewe utabeba mkuki, utabeba hiki, alafu anaondoka nao kwa ufahari. Wewe una mawe 6 kwenye Marlboro, wewe na mawe yako 6. Tena Biblia inasema mawe laini. Ninakwambia mawe 6 yenye upako wa Mungu ni silaha ya maangamizi kuliko silaha yoyote ile aliyofanya mwanadamu. Na wewe unaweza ukakaa tu ukaenda ukaona ni jamaa lilivyo. Biblia inasema alikuwa ameweka na shaba diria, amefunga wapi? Ninasema nina paraphrase, alafu wewe uende usome. Nasema amefunga na shaba, amefunga. Nenda kaangalia wapigana ngumi tu, wengine wanaitwa snake boy. Hilo jina, yaani ukisikia snake boy na jana yake huwa wanapima uzito, si wanatamba pale kwenye mtandao, sema kesho naua mtu, kesho agenda iliyoko ni kuua mtu na jina langu ni snake boy. Na mwingine alikuwa anaitwa sumu ya mamba. Unashindwa kabla hata hujaanza kupigana. Na nakwambia alikaa pale, alikuwa na chapeo ya shaba, alikuwa na dirii shekeli 5,000. Ninataka niende nitafute units hizi nizibadilishe niziweke kwenye kilogram, unaweza ukaelewa zaidi. Kwa hiyo ametandika shaba kifuani, amepiga kichwani, amejifunga. Hasa kitoto hiki sijui kilichunguliaje. Bwana asifiwe sana. Ninachojua alivukia ile ng'ambo taratibu, pamoja na zile resistance za Eliabu kaka yake, pamoja na situation iliyokuwa inaendelea, lakini alivuka akamfuata. Bwana asifiwe. Hebu sema amen, mtumishi. Alivuka akaenda akafika. Biblia inasema fumo imeivunja vunja hapa Biblia, yani fumo lake ikalivunja vunja, ikadescribe mti peke yake na kichwa cha hilo fumo peke yake. Ndio masilaha aliyobeba. Fumo lake, kichwa chake, sifa yake, shekeli 6,000. Na ule mti anasema ni ukubwa wa mti wa mfumaji. Hizo scale sijui kama unazipata sawa sawa. Alikuwa na dharau. Yaani huyo ndio hao sasa kina snake boy. Mimi ni mbwa hata unijie na bako. Yaani fimbo, fimbo Daudi. Be logical. Daudi uwe logical kidogo. Yaani mimi ni mbwa hata uje na fimbo. Hata uje na fimbo Daudi kitoto wewe tena mchungaji, fimbo. Na ujumbe ulishaenda kwenye kundi. Jichagulieni watu. Jichagulieni watu waje hapa, waje niwaonyeshe moto wangu. Na kwa hiyo jeshi lile lilikuwa limeyeyuka. Na Biblia inasema ni siku 40 2 times a day. Bwana asifiwe sana. Siku 40 2 times a day, mapema na asubuhi. Wewe unashindwa kukimbia morning glory, unashindwa kukimbia evening glory. Yeye ibilisi na Mfilisti yule asubuhi na mapema anaenda anakaa pale kwenye ng'ambo. Kuna kitu chochote hapo kwenye jeshi lenu la Israeli? Anarudi anaenda kupumzika. Na Biblia mahali pengine inasema alipokuwa akimaliza hayo maneno walikuwa wanakimbia wanaenda kujificha wana wa Israeli. Lakini Biblia siku ya siku alipoenda Daudi, alipomaliza kusema hivyo, pamoja na kuna resistance alizokutana nazo, akaenda kujieleza na kwa mfalme, akajieleza kabisa, lakini bado alikuwa anazuiliwa. Lakini alipoyasikia masikio yake akawasha, akamsogelea. Mambo mawili aliyojua Daudi. Daudi alijua mambo mawili na akamsimulia kwa taratibu, wala sihitaji mbwembwe. Mimi sina mbeba silaha, sina silaha za kutosha. Akamwambia, wewe unanijia kwa fumo. Bwana asifiwe sana. Wewe unanijia kwa kumkuki, ila mimi ninajua ninachokuingia nacho. Mimi nimelibeba jina la Bwana na hilo ndilo linaenda kukuangamiza wewe Mfilisti usiyetahiriwa. Kama hiyo haitoshi, Kristo Yesu alikuja na juzi tarehe 25 tumeadhimisha. Bwana asifiwe sana. Tumeadhimisha kuzaliwa kwake. Na mtu mmoja aliwahi kutuambia kuzaliwa kwa Yesu hakuna maana kama hakufa. Siku ya leo tunahitaji na tunaweza kubeba tena hata damu. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuibeba damu ya Yesu. Mwambie Ibilisi tunakuja. Mungu anasema vijana, nimewaandikia kwa sababu ninyi mna akili. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine ni situation tu, mwanafunzi prof akiingia pale anakata shule, anakata shule, alafu unajipima na hivyo viwango, unaona hapa I'm next to disco. Bwana asifiwe. Ninakwambia wewe ondoka na Zaburi ya 119 katika ulimwengu wa roho, wala uhitaji kuonyesha mbwembwe.
Zaburi ya 119 mstari wa 99 unasema, mimi ninazo akili kupita wakufunzi wangu wote. Pamoja na kwamba profesa huko hapa na wewe ulizaliwa na mwanamke na mwanamume, Bwana asifiwe sana. Tena profesa alikuwa first year, Bwana asifiwe. Na mimi nilikuwa first year, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa first year wewe mwambie tu Mungu ya kwamba ninazo akili kupita wakufunzi wangu wote. Samueli alijua jambo hili tena, kwamba hawa wanataja magari, zile fumo na ngao na masilaha na wale waliomwakampani Goliath ilikuwa ni ushindi mkubwa, lakini anasema bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kushikamana. Bwana asifiwe sana. Wacha wataje vitu vya dunia. Nilipanda daladala kutoka Mbezi kwenda hapo kwetu hapo Baruti. Nikakutana mwanamume mmoja yuko kule ndani anasimulia shida ya ndoa. Na nikasema kabisa, unajua wanaume ni wazinzi tu. Kuna mwanamke, kuna mwanamume mwenye mke mmoja, unajua yaani amesimama. Tunashindwa kuhubiri, wanasimama wanahubiri na timu ya pili yani. Yaani ukiacha kusema habari za Yesu, wanasema timu ya pili. Mwaka 97 ili 98 sijui, nilikuwa natoka Mwanza kuja chuo. Tunapanda ile treni hapa, nilikuwa naenda ni 95, nilikuwa naenda Iringa level. Niko kwenye treni hapo, akajitokeza mtu mmoja akasema, mimi ni mchungaji, mimi ni mchungaji. Tukamsikiliza. Sasa bwana, mimi ni mchungaji, nina kanisa langu liko Mara. Na wake watatu, ninaenda kulisajili. Ninaenda kulisajili na nina wake watatu. Nilisimama nikaenda hapo katikati ya behewa nikasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Yaani mpaka hata watu wasiokoka sema, baba wewe umeokoka, tunaomba utuachie, hata haihitaji level ya kuokoka. Mimi nikamwambia huu ni ubatili, tukaongea. Mwisho wa siku ile mchungaji akakaa kimya, eti ameanzisha dhehebu, anaoza watu wake wengi. Watumishi, inabidi uchukue hatua ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Kunapokuwa na uchafu na kuna uchafu unaoendelea, usikae kimya, fanya kitu. Fanya kitu. Bwana asifiwe sana. Usipofanya wewe, ibilisi atafanya. Usipofanya, ibilisi ataingilia masomo yako. Usipofanya, watanyanyuka watu wa ajabu ajabu. Nataka ujue vitu hivi viwili. Namba mbili, namba moja, wewe sasa. Namba moja, Bwana anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Viswahili vinatofautiana, maana yake kuna bidii. Jumatatu mchungaji alituambia tusome Biblia yote. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui wewe ulidakaje hilo neno kutoka kwenye madhabahu. Sijui ulidakaje. Na nakwambia huenda hujaanza. Huenda hujaanza yani. Yaani maana yake hilo lilidondoka. Sijui, sisemi kwamba mimi nilianza. Ukitaka kujua nimeanza kuisoma lini, kamuulize Kilo, anajua nilianza, nilimsimulia siku nimeanza. Niko Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 ndio niko hapo sasa hivi. Muulize Kilo nilianza lini. Usifikiri ni kazi rahisi. Inahitaji commitment. Bwana asifiwe sana. Unajua siku moja tulienda, tulisafiri, napata visafari vya kwenda mahali. Na ninabeba Biblia yangu, najua kule mama hayupo, mtoto hayupo. Wakati mwingine umefungua Biblia sema mtoto anakuja anakupa na nini hapo. Nikabeba Biblia yangu nikaenda nayo. Nikawa nikipata kamda narudi chumbani nasoma. Nilirudi siku moja nikakuta taa zote zimezima. Chumba changu tu, hoteli yote taa zote zimezima, imebaki taa ya chooni. Nikaenda kulalamika reception, nikamwambia kwa nini chumba, na ni hoteli ya heshima sio mchochoroni. Nikaenda kumwambia kwa nini hakuna, na wakaniambia basi nenda katumie ile hiyo ya chooni. Yaani kasomee Biblia choo. Yaani hapo ndio ibilisi alikuwa ananipeleka. Nilienda nikanyanyua ile Biblia nikaenda reception. Bwana asifiwe sana, kwa maana nina uhuru wa kuambia. It is battle, ni vita. Anza. Bwana asifiwe sana. Na Mungu, shetani hapingani na vitu vya hovyo, hapatii vitu vya hovyo, anapiga vile vitu vya msingi. Anapiga vile vitu, anajua hautasoma. Na kwa hiyo basi ili Mungu atuvushe atupeleke mahali kama kanisa. Leo tunaombea kanisa na sasa hivi tutasimama tuombe kwa ajili ya kanisa. Hebu muombe Mungu ujae neno, ujae neno, ujae neno, kwamba situation unayoipitia kwa namna yoyote ile haitakuvuta nyuma. Situation unayoipitia haitakuvuta nyuma. Jambo la pili ninalotaka ujue, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana. Kanisa lina bidii kubwa, kuna morning glory, evening glory. Kuna wakati fulani hivi nilikuwa Mwanza.
Yanaanzisha kitu kinaitwa lunch hour fellowship. Bwana asifiwe sana. Yaani lile saa la chakula cha mchana unataka ujisogeze mbele za Mungu, mwambie tu. Mara nyingi nimegundua na kubebaga Biblia yangu naenda nayo ofisini, alafu nikiangalia ninarudi sijaisoma. Sio uongo kwamba niko busy, kwamba niko busy sio uongo, lakini tafuta moment tu uwe busy kwa Bwana wa business mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ili Yesu atusaidie, atupiganie. Tunaenda mwisho kabisa, tutaomba tutaenda kuomba kwa ajili ya maombi ya kanisa. Mpendwa, tunahitaji kupigana. Tunahitaji kupigana ili Mungu atuvushe kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Tunahitaji kuvukia kule kwenye ng'ambo za shetani. Unajua wakati mwingine usipotulia shetani anakuvukia hizo ng'ambo zako, anakuja kupigania kwenye goli lako. Kulikuwa na maana sana Daudi kuondoka kwenda kwenye ile ng'ambo ya, yani maana yake kama ni kufungwa na afungwe ibilisi. Bwana asifiwe sana. Na vita si mali yetu, vita ni mali ya Bwana. We chukua hatua ya kusogea pale, alafu namwambia Bwana, mali yako endelea, na ninajua ulimaliza Kalvari. Bwana asifiwe sana. Kwa tusogee mbele za Mungu, tumuombe Mungu, tumwambie kwamba kwa pale ambapo bado kanisa halijasimama kwenye zamu, pale ambapo wewe kama mwili wa Kristo, kiungo katika mwili wa Kristo, hujasimama kwenye zamu, Mungu atusaidie tushtuke, tugeuke. Bwana asifiwe sana. Na inaanza na wewe kugeuka. Ninaomba msimame tunapoendelea ninapoendelea kueleza mambo haya. Nakwambia wakati mwingine hata sema kwa ajili ya familia, sema kwa ajili ya ndugu yako. Unajua mimi niliokoka mwaka wa 90, Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nikimuomba Mungu nikilia naye kwa habari ya wazazi wangu. Oh, ilikuwa shida sana. Ninamshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 8 nilimuongoza mama sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia wewe kaa tu, hata kama kikitokea nini, sogea, pambana. Tumuombe Mungu kwamba atusaidie, tumuombe atusamehe kwanza kwa pale mahali ambapo hatujasimama kwenye zamu. Na ninaomba tutakapoingia tuingie moja kwa moja sasa, tutakapo ombi la pili tuombe kanisa lisimame kwenye nafasi yake. Liwe kimbilio kwa changamoto zinazoikabili dunia. Yaani watu kule nje wasilie corona alafu waingie kanisani wakute tunalia corona. Bwana asifiwe sana. Wakiingia hapa tuwaambie neno la uzima. Bwana asifiwe. Tena tuwe na ujasiri kabisa. Wakati mwingine Paulo akasema mimi nikiishi ni Kristo na nikifa ni faida. Kwa hiyo tutapeleka maombi hayo kwa pamoja kwa sababu muda wetu umesonga. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa uweza, wewe ni Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mkuu Jehova. Wewe ulituumba Bwana, ni kwa rehema na neema tu, ni kwa rehema na neema tu Jehova, ni kwa rehema na neema na Mungu tunasogea chini ya msalaba wa Yesu tukitubu, e Bwana, kwa pale ambapo Mungu wa rehema na neema hatukufanya yale yaliyo mapenzi yako, kwa pale ambapo hatukutenda kulingana na vipimo vyako, e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, oh my God, we bow before you. Cleanse us, wash us clean, wash us clean, we pray. The precious blood of Jesus is able. The precious blood of Jesus is able. Damu yako ya thamani Bwana Yesu, na itutakase, itupe nia mpya, fikra mpya, akili mpya, e Bwana, moyo mpya ulio mkuu sana wa kukuijia wewe, e Mungu mtakatifu, na kusogea kwako Bwana. Tutafute fellowship na wewe Jehova Yire, tutafute fellowship na wewe Jehova Nisi. Tunatamani Bwana uende nasi kwenye vita hii ili utuvushe kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, Jehova Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rehemu watu wa nyumbani mwetu, e Bwana. Wakati mwingine vikwazo ni ndugu, wakati mwingine vikwazo ni mke, wakati mwingine vikwazo ni mume, hata watoto. Mungu wa rehema na neema, tusaidie, tusaidie Jehova, tusaidie Bwana, utusamehe, tutakase tena, tuanze upya. Umetupa mwaka mpya kwa neema na unatupeleka kwenye majira mapya kwa neema. Mungu, rehema na neema yako na nguvu ya damu ya Yesu tu Bwana itutakase, itusamehe pale tulipopunguka, itusamehe pale tulipopunguka, itusamehe pale tulipopunguka Baba, katika jina la Yesu, itusamehe pale tulipopunguka, itusamehe pale tulipopunguka, itusamehe, ututakase kwa damu yako ya thamani, ututakase kwa damu yako ya thamani Bwana, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, nyumba ya Bwana, viungo vyote vya Kristo. Oh, we desire purity, oh Lord my Father. We desire purity. We desire purity. Holy Spirit, purify everybody. Wash us clean. Tutakase kwa damu yako Bwana Yesu. Tutakase kwa damu yako Bwana Yesu. Litakase kanisa, takasa viongozi Bwana na wazee wa kanisa, ili waweze kusimama kama wamoja. Uwasamehe Mungu wa rehema na neema kwa pale mahali ambapo walipungukia utukufu.
Mungu mtakatifu, tusaidie mfalme wa falme, tusaidie Baba wa rehema na neema. Na Mungu, kwa unyenyekevu tunashuka mbele zako Baba wa rehema na neema, tunashuka mbele zako, tunashuka mbele zako Jehova, mfalme wa uweza na mamlaka, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, kanisani pakawe ni mahali pa makimbilio kwa waliopigwa duniani, pakawe ni mahali pa makimbilio kwa waliopigwa duniani, kwa waliojeruhiwa wakapate pumziko. Baba wa rehema na neema, liko neno lako la uzima, liko neno lako la uzima, liko neno lako la uzima. Jehova Yire, Mungu wa uweza na mamlaka, Baba wa rehema na neema, I pray for your mercies to be upon us, O Lord my God. May your grace that surpasses human understanding go with us, O Lord my Father. Iende na sisi, iende na sisi Jehova, iende na sisi Mungu mtakatifu, iende na sisi Bwana wa uweza na mamlaka. Oh Mungu wa mbinguni, mfalme wa rehema na neema, iende na sisi, uwepo wako utusaidie kushuka katika bonde lile na kuibukia katika ile ng'ambo ya Wafilisti, e Bwana, na kuona mapigano yale ukiyatenda wewe mwenyewe, ukifungulia na mlango wa kutoka, e Mungu wa mbinguni, maana tunajua ya kwamba wewe unaweza, mfalme wa falme, Baba wa rehema na neema, Mungu uliye uzima wetu, Mungu uliye jibu letu, Mungu uliye kimbilio letu na msaada wetu, tunashuka na kunyenyekea Jehova Yire, wewe ni mfalme wa uweza na mamlaka, tusaidie kwenda kwa mamlaka, Mungu wa milele, tukaitishe dunia, dunia inapolia, wakija kanisani wacheke, Baba, wakapate faraja. Mungu wa rehema na neema, tunapokuja tugangue mioyo yetu, maana uko wewe Bwana unayefanya, katika jina la Yesu, mfalme wa uweza na mamlaka, Mungu kimbilio letu na jibu letu, katika jina la Yesu, kwa mkono wako wa kuume wa uweza na mamlaka, Baba tusaidie, rehema na neema yako iende na sisi Bwana, utushike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante mfalme wa falme, tukuza Mungu wa uweza na mamlaka, Baba wa rehema na neema, katika jina la Yesu.
Mungu asante, tunaendelea kuachilia damu yako kwa ajili ya kanisa asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni, tunakutukuza kwamba wewe ni mwema. Hebu mwambie Bwana jambo kwa ajili ya kanisa katika eneo la viongozi, kwamba Mungu akapate kukutana na watumishi hawa, wako wazee wa kanisa, wako wainjilisti, wachungaji. Hebu zungumza na Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Tunapoombea kanisa, kanisa ni pana. Asubuhi ya leo, hebu mwambie Bwana kwa ajili ya jambo hili katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu uliye hai. Tunatamani kuvuka ile ng'ambo, tunatamani e Bwana, jitukuze, onekana. Mungu wa mbinguni, ni wewe mwaminifu. Mungu wa mbinguni, tunakabidhi viongozi ambao umetupatia katika kanisa, tunaachilia damu yako Yesu, wasaidie e Bwana, wasaidie e Bwana, wakaweze kuwa na ule moyo wa kutamani kuvuka ili kupigana na Goliath katika jina la Yesu. Mungu tunakuita ukapate kudhihirika. Tunauliza uponyaji wa kila kiongozi, tunauliza uponyaji wa kila mtu katika kanisa lako, hasa viongozi. Tunaomba neema yako, tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu yako Bwana ikapate kutembea juu yao. Roho za hofu, roho za mashaka, roho za kusitasita, Bwana Yesu tunakataa. Viongozi katika kwaya, viongozi katika vikundi mbalimbali, Mungu tunakuita, tembea Roho Mtakatifu katika moms, katika fellowship, katika vikundi vya USSF, viongozi hawa Mungu tunaachilia nguvu yako. Ni viongozi ambao Bwana umetupatia, ambao wanahitaji ku cross the mark. Mungu tunakuita uwasaidie, utusaidie, unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakuita ukapate kudhihirika asubuhi ya leo. Tunakuita Bwana, ponya kanisa lako, ponya kanisa lako, tembelea hawa viongozi, tutembelee e Bwana, jitukuze na kuonekana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu tunakuita na kulibariki jina lako. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye mkuu. Tembea Bwana katikati ya kanisa lako, tembea Bwana katikati ya kanisa lako. Tunaachilia damu ya Yesu inenayo mema, tunaachilia damu ya Yesu inenayo mema, e Bwana Mungu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, ukiwa mahali hapa, Na wewe unayefuatilia kwa njia ya mtandao, nataka ujiombee kwamba Mungu akupe ujasiri wa kuweza kucross the mark, kuvuka mpaka, kuvuka mstari. Mara ngapi tumeogopa kukemea vitu? Mara ngapi tumesitasita kufanya mambo? Hebu mwambie Mungu asubuhi ya leo, saa hii, Mungu akupe ujasiri wa kuweza kuvuka mpaka, kuvuka mstari. Nenda mbele za Bwana, zungumza na Mungu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili yangu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Bwana Yesu, ili tuweze kupigana, tunahitaji kuwa na ujasiri wa kuweza kuvuka mstari, wa kuweza kuvuka mpaka. Kwa jina la Yesu. Neno lako linasema haujatuumbia roho ya woga. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu jitukuze katikati yetu. Nguvu na uweza wako Bwana ukapate kudhihirika. Ninaomba kwa ajili yangu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyo, mwanafunzi huyo, mfanyabiashara huyo, mhadhiri huyo, mwanandoa huyu, e Bwana, kijana, kwa jina la Yesu ninaomba kwamba Bwana ukatuumbie roho huu ya ujasiri, tukaweze kucross the mark kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu ninaomba kwamba Bwana ukapate kudhihirika. Asante kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Mungu, tunakutukuza na kukuinua asubuhi ya leo, tunakuinua, tunaomba nguvu yako ikapate kuwa juu yetu. Tupe ujasiri, tupe neema ya kulisoma neno lako, ya kuomba, ya kutafuta uso wako, ya kuweza kupingana na adui katika makusudi yake. Baba, tunakubariki na kukuinua. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakutukuza Mungu uliye hai kwa sababu wewe ni Bwana. Mungu twakuinua, Mungu twakubariki, Mungu twakutukuza. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu na wa kweli. Tunalitukuza jina lako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya asubuhi hii. Hata tunaomba kwa ajili ya internationals. We pray for the internationals who are following this program, wherever they are. Father God, I extend this prayer that Lord, you will reach them, you will cover them by your mighty power, wherever they are, in their nations, in their continents. Father God, I pray that you will bless them, you will empower them, you will touch them. They will be able to increase in your things, oh God. Thank you. Thank you, Jesus. Asante Mungu uliye hai kwa sababu utambariki mtu huyu. Nasi Bwana utubariki. Tunapomaliza, e Bwana, uwe pamoja nasi. Chukua sadaka yako, tumwambie Bwana kwa ajili ya sadaka hiyo. Chukua sadaka yako, tumwambie Bwana, asante Mfalme, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka tulizo nazo mkononi mwetu. Asante kwa mtu huyu ambaye atatoa kwa account bank na M-Pesa. Mungu wa mbinguni, ninaomba kwamba Bwana ukapate kumbarikia, ukapate kumwinua, ukapate kuwa pamoja naye. Asante kwa sababu kupitia sadaka hii Bwana unakutana naye, unamwinua. Ni shukurani ambayo Bwana tunakuletea. Bwana Yesu, ukapate kutubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunapokutolea na hata kufikia mwisho, Bwana Yesu, ninatamka baraka zako kwa kila mmoja, na tena ninatamka neema yako Bwana ukapate kumwinulia, na tena fadhili zako Bwana zikapate kuwa juu ya mtu huyu aingiapo na kutoka. Bwana usimpungukie, Bwana ukampiganie. Asante kwa sababu mbaraka wa Abraham, mbaraka huu Bwana wako Bwana utakuwa juu yake, nami natamka hii neema ikawe juu yake kuanzia sasa na milele yote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Karibu mtolee Bwana sadaka yako. Tukutane jioni ya leo. Hebu tuendelee kuombea kanisa, endelea kukamata, na katika kanisa tutakuja kuzama wakati fulani kuomba kwa ajili ya madhabahu na kumwambia Bwana. Kwa hivyo mchana wa leo, siku ya leo, endelea kuombea kanisa kwa upana wake, namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuwezesha. Asante, Mungu akubariki, uwe na kazi njema, masomo mema, maisha mema katika kila eneo ambalo Bwana amekuitia. Have a blessed day. Amen.